Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na DVOICE. Tuko hapa na DVOICE. DVOICE bwana ameweza kuona ile video ya kwake Diamond Platnumz pamoja na Zuchu wakiwa wanaimba na nini na kufurahi ngoma ya kwake DVOICE ambayo kamshirikisha Zuchu nani. So DVOICE amekuja hapa na kuposti video alafu nakuja na kusema ningewapa nafasi ya kuwashauri lakini sema hawataki kushauriwa. Anasema dadangu Zuchu akiwa na tulizo la moyo wake Diamond Platnumz wakiwa wanaenjoy na wimbo namba 1 Tanzania wa msanii maarufu DVOICE. Unaona bwana, so huyo DVOICE anasema angewapa nafasi watu wa washauri hawa watu, lakini ndio hivyo hawataki kushauriwa. Anasema kwamba Zuchu dada yake, anasema dada yangu Zuchu akiwa na tulizo la moyo wake Simba Lamasi. Simba Lamasi. Sasa hapo mbona Zuchu DVOICE naye anatuchanganya? Zuchu ni dada yake alafu Zari ni shemeji yake, mbona anatuchanganya huyo naye jamaa? Kwa sababu kwa Zari kula alimsalimia shemeji habari. Naona bwana, manake ni kwamba DVOICE ni na Diamond Platnumz ni mtu na mdogo wake, au sio? Kwa sasa kwa nini asimuite Zuchu shemeji, anamuita dada? Haya mambo bwana. Haya, huyu akaja akasema kwamba anasema kwamba shughulia kiuno, shughulia kiuno, maana yake nini huyo? Huyu akaja akasema kwamba mliotabasamu kama mimi baada ya kuliona ile penzi gonga like hapa. DVOICE anasema kwamba anatamani awaachie watu nafasi wawashauri chochote kile ambacho wanataka kushauri kuhusiana na hii kapo, lakini DVOICE amesema hawataki kushauriwa wao. Wao hawataki kushauriwa, manake waachwe na mapenzi yao hivyo hivyo. Au akaja akasema understanding girlfriend. Understanding girlfriend, kwamba Zuchu ni girlfriend mwelewa, girlfriend ambaye anaelewa. Ndio maana hata kwenye matukio mbalimbali ambayo watu wanakuwa wanadai kwamba eti Simba Ramasi anampiga Zuchu, Zuchu anakuwa mwelewa tu na haoni shida kwenye yale matukio. Kwa sababu kwamba shida wanafiki wanapiga kelele kwamba shida wanafiki wanapiga kelele wamevaa. Diamond na Zuchu wanasikiliza kelele za wanafiki wakiwa wamevua. Hapo ndipo wanafiki wanaumbuka kila siku iitwayo leo. Myself, I love this couple very very much. Diamond Platnumz and Zuchu forever in my heart. So hii hapa anasema shida ni kwamba wanafiki wanapiga kelele wao wakiwa wamevaa. Lakini Simba na Zuchu wanasikiliza kelele za wanafiki kitandani huku wakiwa wamevua. So huyu hapa anasema kwamba me forever, hii couple nitaipenda maisha yangu yote. Hatari kweli kweli. Hatari, hatari, hatari kweli kweli. Shida ya wanafiki wanaongea wakiwa wamevaa, lakini Simba Ramasi na Zuchu wanasikiliza kelele za wanafiki wakiwa kitandani wamevua. Kwa hapa kuachanisha inakuwa ni kazi kweli kweli. Kwa sababu kwamba social media on the fire today. Huyu akaja akasema fine woman. Kwa sababu kwamba inshallah, kwa sababu kwamba Zuhura, kwa sababu kwamba eti hawashauriki, wanipe mimi ni washauri uone, wanipe mimi ni washauri uone. Unaona bwana, so huyu hapa anasema kwamba yeye haamini kama hawa watu eti hawashauriki. Hapana. Anadai wampe nafasi yeye, wampe nafasi yeye awashauri waone. Huyu akaja akasema una roho nzuri sana, blue heart. Huyu akaja akasema kwamba mbona huyu kaka ni mzuri kuliko huyo dada. I'm from Thailand. Akaweka emoji kibendera cha Thailand hapa. Eti mbona huyo kaka ni mzuri kuliko huyo dada, kwamba Simba Ramasi ni mzuri kuliko Zuchu jamani. Huyu akaja akasema inaitwa kisugu. Huyu akaja akasema chakula ya Simba, kwa sababu kama napenda nikiwaona pamoja na wakiwa na furaha, my Zoo and Diamond Platnumz, kwa sababu kwamba I love this track. Diamond Platnumz, Diamond Platnumz jamani. Akasema kwamba hapo Zuchu hakutaka kumuonesha Mondi. Asema mzee akaamua kujionesha mwenyewe. Kwamba bwana video ilivyoanza ni kama Simba la Masi alikuwa haonekani fulani hivi. Sasa huyu hapa anasema hapo Zuchu hakutaka kumuonesha Mondi. Sema Mondi ndo hivyo akajionesha mwenyewe, kaamua kujitokeza Simba la Masi. Haya bwana, huyu akaja akasema hata dada yako anaweza akachika kwa huyu ambaye uko naye, kwa mwanaume wake akienda kwa Diamond Platnumz. Yakaja akasema ukweli kabisa, kwa sababu kwamba nenda wewe basi badala ya Zuchu, si unaona wivu? Kwa sababu kwamba kwa hiyo ulitaka akuchukue wewe. Huyu akaja akasema kwamba mnaofurahi kuona hii kapo basi gongeni like hapa jamani. Yakaja akasema upuuzi tu. Hapo peace, kwamba upuuzi tu. Anasema peace zipo kibao, Diamond Platnumz anaendaje kutoka na kongoro kama hiyo? Jamani, mtu anaitwa kongoro. Eti peace zipo kibao, Diamond Platnumz anaendaje kutoka na kongoro kama hiyo? Yakaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema Komasa vaa akiwa na usingizi wake. Anasema kwamba du, huyu akaja akasema eti Komasa vaa, ila watu jamani wanajua kama tunawapenda hivi kweli hawa watu. Kwamba Zuchu na Diamond Platnumz wanajua kwamba kuna watu wengi kweli kweli huko nje wanawapenda. Yakaja akasema najiuliza tu na mimi kwa sababu kwamba hapana, nimekataa, yani kama inakuja hivi lakini wapi? Anasema au nyie mnasemaje masela? So huyu hapa anasema kwamba hapana, amekataa kabisa. Anajaribu kuiforce lakini nakataa. Anajaribu kufanya kila namna lakini nakataa. Huyu hapa anasema kwamba unamuuliza nani sasa, kaa mjinga vile. Huyu akaja akasema kwamba Mondi anakula kibompa. Haki mapenzi wewe. Huyu akaja akasema dogo ana shida. Kwa sababu kwamba hadi wameanza kufanana nyue. Anasema hadi wameanza kufanana nyie. Anasema kwamba ukichukia jitundike aishe, ya nini uteseke roho. Huyu akaja akasema kwamba the best couple all the time. Huyu akaja akasema love like, kaweka emoji hapa za makopa ya bro. Akasema kwamba mimi nawashauri tu warudiane, maana challenge imenoga. Anasema mimi nawashauri tu warudie maana challenge imenoga. Yakaja akasema nawapenda kweli kweli hawa watu. Huyu akaja akasema yani huku Insta bwana, yani ni Insta tu ndo kuna wanafiki wasopenda hii couple. Anasema kwamba wanafiki mwaka wenu huu hatutishwi na tumbiri, kuachana apende Mwenyezi. Naona bwana. So hapa anasema ni Instagram tu ndo ambako watu wanafiki wamejaa. Ni Instagram tu ambako watu wasopenda hii couple wamejaa. Na huyu hapa anasema kwamba mwaka basi wanafiki kazi wanayo, hawatishwi na tumbiri. Hii couple labda kuachana apende Mwenyezi, lakini binadamu huyu hapa anasema hawatishwi na tumbiri. Huyu akaja akasema kwamba hii ndo furaha yangu sasa, yaani nikimuona Zuchu na Diamond Platnumz wakifurahi hivi basi na mimi nalala kwa amani kabisa. I love you my best couple. Huyu akaja akasema kabisa, mwingine akasema kabisa.